Is Mambo Mseto.
Sasa niambie baadhi ya watu ambao wamekufikia, wamekupigia simu, wamezungumza na wewe na labda kukukashifu, baadhi yao na kitu gani ambacho wamekwambia Wakristo ambao wamekufikia labda.
Nimeona klipu kwa kweli Instagram, nimeona watumishi wamekemea. Sijajua waimbaji wa nyimbo za Injili ni kitu gani kilichowakumba kiasi kwamba wamenitukana sana, na sikutegemea kwamba watumishi wenzangu ndio watakuwa wa kwanza kunitukana, kwa sababu nimeona kwenye Instagram waimbaji wote wa Tanzania wakubwa, nimeona mpaka wameposti kwenye mitandao wamenitukana sana, na mpaka ninaambiwa wanataka waifungie video yangu, wanaongea na BASATA ili BASATA wafungie video yangu. BASATA ni baraza la sanaa, manake hawahusiani na gospel. Ile video yangu haina kitu cha ajabu kwa kawaida ambacho kinaweza kikafungiwa na BASATA, kwa sababu mimi ninavyoamini serikali na dini ni vitu viwili tofauti. Hawawezi wakanifungia wimbo wa Injili kwa sababu eti tu nimefanya kile kituko cha kuachia kifua wazi na mapaja wazi, kwa sababu kwa mwanaume uchi ni upi? Kwa mwanamke angefanya vile tungeona ni kituko, lakini kwa mwanaume hakuna tatizo.
Aha. Steven Kasolo anasema kwamba yeye ni miongoni mwa wale ambao wanasema kwamba umeaibisha wasanii ambao wanaimba nyimbo za Injili. Unasemaje hilo? Unamwambia nini Steven Kasolo?
Mimi nimewaibisha, na mimi nasema hivi kwa sababu kwa upande wa gospel ile video inaonekana ni kituko, lakini kwa upande wa secular ni kawaida. Basi kuanzia leo wanitambue kama mwimbaji wa secular ninayeimba nyimbo za Injili. Yeah.
Uko radhi kwa hilo?
Niko radhi kabisa kabisa, ni mwimbaji wa secular ninayeimba nyimbo za Injili.
Nitajie watu ambao wamejitokeza kukutetea na kusimama na wewe.
Kilichonishangaza ni kuona dada yangu Muna Love ametetea sana hii swala. Dada yangu Hamisa Mobetto simfahamu, sijaonana naye, lakini nimeshangaa mtu wa mataifa, mtu ambaye hajaokoka anaenda nalitetea jambo hili katikati kabisa ya posti ya mtumishi wa Mungu anayejiita yeye ndo mlezi wa waimbaji. Kwa kweli sijapenda na nimejisikia vibaya sana. Kumbe nimejua kwamba ndugu zangu kumbe ni watu wa mataifa, sio hao waliookoka, kwa sababu kila mtu amepiga mawe.
Aha. Sasa Muna Love alisemaje na Hamisa Mobetto amesemaje?
Ukiangalia kwenye posti pale Hamisa Mobetto anasema ni bora, kuna mtu pale akasema ni bora huyu anayetumia ubunifu kuhubiri Injili kuliko nyie mnaovaa suti alafu mnaharibu. Na Muna Love anasema acheni ushetani kuhukumu kitu msichokijua.
Naam, kuna msanii wa gospel ambaye nataka kumpa sekunde chache hivi labda atupatie maoni yake, kwa sababu ni miongoni mwa watu pia ambao nahisi kwamba ameiona hii video, labda tuweze kusikia ana maoni gani. Wisdom, uko hapa hivi, mambo vipi? Alright sir. Labda umepata fursa ya kuweza kuona video ya Anoint.
Nishaiona.
Ushaikutana naye kabla?
Ah, sijawahi kutana naye.
Aha. Unamzungumziaje kama msanii?
Naamini yeye ndio anaweza tuelezea zaidi, sababu unaona vile gospel ya Kenya iko na vile ya Tanzania iko, kuna tofauti kidogo kwa presentation. Sisi wasanii ukiangalia hata muonekano wangu na vile tena yeye vile amevaa. So nilipoona niliona, nikaona jamaa shati kidogo,
Aha.
hajavaa shati ama hajajifunika kabisa. Lakini nikiangalia nikarudi nikakumbuka pia kwa tamaduni za Kiafrika hizi ni hata ya sambazo wa Afrika huvaa, so siwezi mjudge.
Aha.
Yeah, siwezi mjudge.
Tamaduni za Afrika watu wanavaa pia pampers ama kuvua nguo.
Hiyo sijui, lakini siwezi kumjudge sababu yeye yuko hapa, naamini yeye ndio anaweza elezea zaidi, lakini siwezi kumjudge.
Aha. Okay.
Ila naaminia ujumbe nishasikiza chenye anaimba kuhusu, bas hivyo tu.
So wimbo ambao ameuimba unauzungumziaje? Wewe kama msanii ambaye pia unaimba gospel, ondoa video, ukisikiliza wimbo wenyewe unauzungumziaje?
Naweza sema unajua ministry tunakuwa Mungu ametugawanyishia roles. Kuna mtu ambaye anaimba nyimbo za Injili anakosoa watu, wewe unalewa, wewe umekuwa mchawi, ujue siku yako ya kuchomeka inafika. Kuna mwingine kama mimi ambaye nyimbo zangu ziko based on my testimony. Unajua nyimbo zangu nyingi ni hope. So unapata kila mtu ana njia yake ya ku bring out message yake. Kwa hivyo naamini yeye kwa chenye anafanya, kama Mungu kamchagulia afanye hivyo na akaona hiyo ndio njia inafaa, siwezi kumhukumu, Mungu ndo anajua zaidi.
Alright, so kauli ya msanii Wisdom amesema kwamba yeye binafsi hawezi kumhukumu. So mimi nakupa nafasi ya kuweza kusema neno lako la mwisho, maanake umeshajieleza vya kutosha. Naamini ya kwamba kwa anayekutazama, chukua muda kuweza kuongea naye na kumwambia kauli yako ya mwisho.
Neno langu la mwisho, nimesikitishwa sana kuona watumishi wenzangu wamenipiga mawe katika hili, kwa sababu tumeona mengi, waimbaji wa nyimbo za Injili wamechafua, wamefanya vituko vikubwa sana, watu wakanyamaza. Wapo watu wamefanya vituko, uzinzi, na vinasikika kwa mataifa na mataifa wakatutukana sana, lakini hawakukemea, wakakaa kimya. Mangapi yametendeka ya kumwaibisha Kristo, Watu wamenyamaza kimya, lakini hili la kwangu tu la upande wa, yani kuonekana tu kifua na mapaja niko uchi, hilo limeonekana ndo kituko cha kwanza na nimemwaibisha Kristo. Kwa kweli nimeshangaa na naamini Mungu ni mwema. Wapo ambao wamenielewa na watakuwa nyuma yangu na watanisapoti. Na Mungu awabariki sana wale ambao wamenielewa na walionisapoti. Kwa kweli Mungu awabariki sana, tuko pamoja.
Okay.
Na nina kazi nyingi sana nyingine bado zinakuja. Naamini kama watanichukia watanichukia tu, lakini siwezi kuacha kumtangaza Kristo kwa sababu ya maneno ya wenzangu. Siwezi kabisa, bora niitwe mwimbaji wa dunia. Hilo niko tayari niitwe mwimbaji wa dunia ninayehubiri Injili, lakini sitaacha kabisa. Na mtu akitaka kuingia YouTube, ingia YouTube, search hapo Anoint, utaona akaunti yangu. Naomba usubscribe, lakini pia uwe wa kwanza kucomment, kulike. Naamini Mungu atakubariki kwa kufuatilia kazi zangu.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo kazi zingine zinakuja bado ukiwa umevua nguo.
Hapana, hapana, tufanye unajua mimi sitafuti kiki. Wanaita kiki, sitafuti kiki. Nafanya kile ambacho naongozwa na Roho Mtakatifu. So na kuna vitu vingi sana vitakuja, wasubiri, wasubiri tu.
Okay. Alright, nafikiri Anoint amejieleza vya kutosha na mimi sina ziada ila la kuongezea ni kuambia tu kwamba ingia uangalie kazi zake alafu mwenyewe uweze kuamua. Na zaidi hapo ni kwamba ameweza kujieleza. Maoni yako ni gani? Kitu gani ambacho unaweza ukamwambia? Kumbuka unaweza uka comment na uka like hapo chini. Maoni yako ni yapi? Unaweza ukamwambia nini? Je, unakubaliana naye ama unampinga? Unaweza ukaingia kwenye comment section hapo ukaandika, bila shaka atazipitia na ujumbe pia utawafikia wengi sana. Kumbuka kusubscribe kwenye YouTube channel ya Mseto East Africa. Unabonyeza ama unabonyeza kile kidude pale, alama ya kengele, kuhakikisha kwamba unapokuwa wa kwanza kuweza kupata notification. Mzazi Willy M Tuva ndo jina langu. Ukienda pande za Uganda wananiita Muzade. Nimemaliza kwa hisani ya mwenzangu hapa Wisdom na Anoint na watu
Wisdom.
Amani kutoka
wangu hapa mtaani. Naomba kamera izunguke kidogo ionyeshe jamaa hapa wamechill, walikuwa na enjoy. Yeah, wameenjoy mahojiano. So kwa niaba ya yote na wote kwenye Mseto East Africa, all the time same place. Asante sana kwa kuweza kutazama.